Serikali imeahidi kuongeza juhudi za kukabili visa vya dhulma za kijinsia miongoni mwa wanaspoti, hasa katika sekta ya riadha ambayo imekuwa ikishuhudiwa ongezeko la visa hivyo miaka ya hivi karibuni. Akizungumza jijini hii leo mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, eneo linalosifika kwa ukwasi wa vipaji vya riadha, waziri wa jinsia na utamaduni Anna Cheptumo amesema kwamba serikali sasa imeshirikisha asasi zake zote pamoja na mashirika mengine ya kimataifa ili kukabili visa hivyo. Umoja wa Bara Ulaya EU, shirika la Umoja wa Mataifa yani UN kupitia tawi lake la UNFPA miongoni mwa washikadau wengine wanashirikiana na serikali kuhamasisha na jamii na kuunda sera zitakazosaidia kumaliza unyanyasaji wa kijinsia. Chini ya miaka 5 iliyopita ni kwamba Kenya imepoteza wanariadha kadhaa kutokana na visa vya dhulma za kijinsia, akiwemo bingwa wa zamani wa mbio za nyika Agnes Tirop alikuwa na anayeshukiwa kuwa mpenziwe Oktoba mwaka wa 2021.
And FGM around Elgeyo Marakwet and around Kenya.
I can say that we have made progress together, and as part of this mission, today we're speaking with the athletes about gender-based violence.
Talking to the athletes, we really realize that there are a lot of challenges and that we really have a lot of work to do to make sure that the athletes can thrive and they can focus on their training, on their athletics, and not to be worried about being harassed.
We should be able to listen to each other and we should be able to report these issues. A lot of the challenges that we have is people don't speak. Kindly speak before you get into a lot of pressure and you start killing one another. Ongea. Speak it out.